Mutahi Kagwe si amerudi?
Yes.
Sasa ataduga ng'ombe, amalize kuduga ng'ombe aje awaduge tena. Sasa ndio waziri wa
Amekuwa nominated kukuwa waziri wa kilimo kwa hii serikali ya Willy.
Waziri wa
Look at you. Eh?
Maina, waziri wa kilimo kwa Kiingereza anaitwa Minister for Agriculture.
Agriculture, si ng'ombe ni yake?
Yes.
Sasa Mutahi Kagwe ataduga ng'ombe, akimaliza kuduga ng'ombe atakuja kuwaduga.
What?
Akimaliza kuduga ng'ombe atakuja kuwaduga.
Wewe umejua aje tutadungwa tena na saa hii hakuna corona?
Tunafanya kazi kiroho.
So unasema hata hiyo ya kudungwa umeonyeshwa kiroho?
Ukipiga mahesabu hapa utaona.
Wewe
Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Apostle James Maina Ng'ang'a.
Eh?
Yaani ikifika Christmas hata huwezi nijulia hali.
Umelalaji wewe?
Sijalala vizuri cause hata hii Christmas haijaniendea poa.
Utafute Mungu.
Nitajaribu kuanzia next year nione mambo itakuwa aje.
I swear before God, kama mtabadilisha, I will kick you out.
Kwa nini unifukuze sasa time unajua na kutegemea kiroho?
Maana hivi mlivyo hampendezi Mungu.
Na lie. God have mercy upon us.
Wewe wacha fitina, hata sisi tutamtafuta Mungu at least atusaidie.
Na Mungu hana haja na nyinyi.
Alafu Maina, Breaking news zinasema aje?
Eh?
Unajua mimi sina TV.
Mutahi Kagwe si amerudi?
Maina, hata kama wewe ndio uko na TV peke yako, usizoee kunienjoy hivyo walai.
Sasa ataduga ng'ombe, amalize kuduga ng'ombe aje awaduge tena. Amalize kuduga ng'ombe aje awaduge tena.
Hiyo ni pepo chafu ishindwe.
Kumbe Maina unasema ukweli.
Yes.
Hata mimi nimeona jamaa ameingia cabinet.
Sasa ndio waziri wa
Amekuwa nominated kukuwa waziri wa kilimo kwa hii serikali ya Willy.
Waziri wa
Mtazamaji.
Maina, waziri wa kilimo kwa Kiingereza anaitwa Minister for Agriculture. Ai. Wewe shida yako unapenda tu kuniangaisha na ni vitu wewe unajua tu vizuri.
Agriculture, si ng'ombe ni yake?
Yes, uko right kabisa. Very soon Kagwe atakuwa afisa wa serikali.
Sasa Mutahi Kagwe ataduga ng'ombe.
Funke!
Akimaliza kuduga ng'ombe atakuja kuwaduga.
Wewe umejua aje tutadungwa tena na saa hii hakuna corona?
Tunafanya kazi kiroho.
So unasema hata hiyo ya kudungwa umeonyeshwa kiroho?
Ukipiga mahesabu hapa utaona.
Please clap.
Na kwa nini hiyo roho haikukuambia kutakuwa na abductions hii Kenya?
We toka na ujinga yako. Silete kisirani hapa.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Ama wewe hujaona mambo sio mzuri kwa saa hii?
Kuna vita, that's okay.
Kwani wewe ulilaaniwa ama nini, Apostle?
Hold it, hold it.
Watu wanahuzunika kuna abductions na wewe unasema ati it's okay.
What is this drama coming from?
Mambo ni mingi, Apostle, so hata haijulikani kabisa ni gani ndio inaleta hii shida.
I'm feeling pain in my heart.
Hata sisi, but na wewe kama mtume, si utuambie prophecy inasema nini about hii problem?
Something is wrong.
I go hustle, I beg.
Walahi Apostle, mi sijui kama unajionea vile mambo imeharibika. Kwanza hii Disemba.
Nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Maana ilikuwa mkule chakula, sasa bado mnakunywa maziwa.
Wewe wachana na mambo ya chakula, tunazungumzia hali halisi ya usalama ya Wakenya.
Alienda wapi Mungu?
Hizi mama yako.
Ni kazi yako wewe kama apostle utuambie sababu inafanya utuulize swali kama hiyo.
Kwa nini Mungu haonekani kwako? Kwa nini Mungu haonekani kwa hizi makanisa zetu?
This man.
Imagine hiyo ndio mambo hata watu wanaongea huku nje.
Kwa sababu we are liars. Watu wanadanganyana, Bwana asifiwe, na vile wanafanya hawamsifu.
Nilijua tu utaleta lame excuse ndio tukuone ati uko innocent.
Hatuwezi kuishi hapa tukifanya sarakasi ambazo hazina maana.
Kama ni hivyo basi, hizi kanisa zimejaa huku ni za nini? Simfunge tukae tu wakafiri.
Tunawakusanya tu mkae hapa tu kila weekend tuende mazishi.
That is why mnachukiwa mostly, cause what is that? Hiyo ni kumaanisha hata wewe hakuna kitu unasaidia.
Kila mwezi nafunga siku 6.
Wewe sasa unaweza kaa hata siku moja bila kukula ama kuingia jikoni.
Na siku 10 sikulala kwa kitanda na mke wangu.
Hiyo porojo yako mimi siwezi sikiza mara mbili, my friend.
Niwekee yule msichana wa kanguo.
Mimi sina hiyo video, Apostle, usijaribu kunisumbua wakati nataka kufunga mwaka yangu vizuri.
You have it.
I can no longer tolerate this, okay?
Kwani alikukosea nini hii yenye unahitaji video yake kanisani?
Ni Bwana asifiwe na huku ni malaya. Bwana asifiwe na huku unadanganyana.
God forbid.
Bwana asifiwe na huku ni muongo.
Apostle, na leo mumeulizana nini na mfanyabiashara?
Yeye anauza hizo nguo na yeye alai na wanaume.
Sasa hiyo inakuumiza wapi na hata hamna ukoo na yeye?
Akikuuzia anakupatia umalaya.
Wewe vile mimi naona ni kama unapenda propaganda sana, cause unajuaje mambo ya wanawake?
Ni mke wa mtu, ni Asha, ni msichana, unaenda unavaa.
Eh? Eh?
Unavaa huko nyumbani, Jumapili nakuja, Bwana asifiwe.
Na imagine anaitwa jina yenye iko kwa Biblia kama wewe.
Kwani hao wote wako mochari ni majina gani?
Mimi sitaki kuitaja cause wewe unajua hiyo majina.
Ni James, John, Samuel.
Mimi siwezi changia anything hapo cause hata sielewi wewe unatafuta nini kanisani.
Mimi kuna wale watu natafuta na sio ninyi.
Sio sisi kiaje? Kwani unataka kuniambia kati hawa watu wote huwezi pata ndani kadhaa?
Labda ni mmoja katikati yenu.
Kwani tunakuwa aje ndio ututenge hivi?
Wasiwasi, pesa, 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 wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
Apostle, wewe unataka kuniambia haupendi pesa kabisa?
Inasema maandiko, kwanza mtafute, tafuteni kwanza ufalme, na mkishapata huo ufalme, the kingdom of God iko na protection, iko na nguo, iko na chakula, iko na rest breathe.
Wewe wacha bana, kuna vitu zingine lazima wewe mwenyewe uzitafute.
The kingdom of God haiwezi kuja kwako ukose chakula.
That's good though.
Haiwezi kuja kwako ubaki yatima. No.
Enyewe wewe ni wewe tu. Yaani leo unasema hivi, alafu kesho unakanusha ile maneno ulisema jana.
Hamwezi pelekana na mimi. Hapana, huwezi.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Ni sawa tu, lazima tukuzoee. Sasa tutafanya aje? Si wewe ndio komanda?
What type of nonsense be this?
Thank you very much, guys. Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo. We'll be back tomorrow as usual. Keep it here. Remember to subscribe, turn on the notification bell, comment, like, do everything necessary. We will be back as usual with a very entertaining episode. Keep it here. Remember to turn on the notification bell so that you can't miss the latest updates. Thank you very much. I wish you a good festive season. Merry Christmas and Happy New Year in advance.